Halo. Vipi? Nilikwambia mara ngapi usinipigie muda kama huu? Sawa, lakini nisikilize bwana. Tutaongea kesho, nimekwambia usinipigie muda kama huu bwana. Ah. Umetoka wapi?
Nilikuwa hapo nje.
Mm.
Mm.
Sawa.
Usijipe utakatifu kwa kuhesabu dhambi za wengine. Kwenye dunia kila mtu ana lake. Kuna Mungu mtu anawapa adhabu wengine. Hii ndo dunia yenye maajabu yake. Oh, oh, oh. Nani mkweli? Oh, nani mkweli? Oh, nani mkweli? Oh, nani mkweli? Oh, nani mkweli? Nani mkweli? Ziwa kumbe tui, kwa ujinga wangu nimeyavaga, nilizani nafuga paka, kumbe chui.
Unajua nini dada? Kuna jambo nataka nikwambie.
Kwa ujinga wangu
Unajua katika kitongoji hiki sijamwona mtu sahihi wa kumweleza hiki kitu nachotaka kumwambia zaidi yako. Najua utanielewa kwa sababu wewe ni mtu mzima. Dada, unamjua yule Dago?
Ndiyo nafahamu.
Dago, mimi nilishawahi kumfuata na kumweleza hisia za moyo wangu kwamba mimi ninampenda. Unajua dada, sio rahisi sana mwanamke kwenda kumfuata mwanaume kumwambia kwamba anampenda, ila kwangu haikuwa ngumu sana kwenda kumfuata na kumweleza hisia za moyo wangu. Lakini
Ngoja kwanza. Yaani wewe ndo umetoka na kwenda kumfuata Dago na kumwelezea hisia zako?
Twenzetu basi tukafanye mambo yetu basi, unajua. Afu unajua mimi mwenyewe nilitoka kitambo huko, nishachota maji mara kibao. Ushaona hivyo eh? Sasa itakuwaje leo bwana unifunge kisima bwana, twenzetu basi. Mambo ya kikubwa yetu tunamaliza kikubwa.
Yaani Flora, mimi nimekutana na chamoto asubuhi asubuhi. Siendi.
Sasa uende kwa nini? Alafu kwa nini unakuwa mkali hivyo? Eh? Twenzetu bwana.
Ujua wewe unakela wewe. Yaani umekaa umenisimamisha hapa njiani asubuhi asubuhi nikajua unaongea vitu vya maana. Unaongea utumbo tu eh.
Sasa utumbo, kama usiku nimekosa asubuhi naweza kupiga cha asubuhi asubuhi nikafanye kazi. Mimi bwana twende bwana tukamalize bwana, twende bwana. Twenzetu.
Wewe.
ndio nilimfuata nikaenda kumwambia kwamba ninampenda. Ila cha kushangaza dada, na uzuri wangu wote huu nilikuwa nao, asilimia kubwa ya wanaume wa hiki kijiji wengi sana wanavutiwa na mimi. Lakini cha kushangaza, eti nilivyomfuata Dago na kumueleza hisia za moyo wangu, eti amenikataa. Sasa dada, mimi Nimekueleza na unaanza kunicheka. Anyway, nilikuwa nakutania tu, sio kwamba ni ukweli.
Wewe ni muongo, yani wewe ni muongo. Unasikia ule uongo uongo. Huyu mdada kanifuta mwenyewe kwa macho kama mimi na desturi zangu za Kitanzania nimefundishwa hivi. Sijui au mimi nadanganya nini eh? Sema kweli, mimi nadanganya eh? Mimi nadanganya. Unanitaka unitaki? Wewe unanitaka unitaki? Eh? Sema, sema unanitaka unitaki? Hmm? Afu kaza mtoto wa kike wewe. Funga zipu wewe kwenye sketi yako ya changalawe. Tafinywa na wachawi buza wa mpalange.
Samahani mdogo wangu, sijacheka kwa ubaya. Nadhani tutaonana siku nyingine alafu tutaongea.
Ninafuga paka kumbe chui.
Baadaye.
Kwa ujinga wangu ona amenipa somo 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 somo,
Kwa leo unakuwa mkali unanibadilikia.
We mwanaume nisikize nikwambie. Kwanza siwezi kwenda na mwanaume ambaye jogoo hapandi mtungi mpaka apige majani.
Eh! Unasemaje wewe?
Siwezi kurudia, nirudie matangazo ya vifaa.
Wewe mwanamke mwenyewe kama nguruwe hichi makalio yake yale.
kilanga chote komo, yani komo komo
Yamekaza. Na una bahati wewe leo nikikukunyuga wewe.
Samahani kidogo, naomba nikupotezee muda kidogo kama hutojali.
komo komo.
Sasa yani Amuru, naomba niwahi kwanza.
Ah, sawa, nafahamu umeagizwa na ndio maana nimekuomba muda wako kidogo tu nikupotezee. Tafadhali bwana,
Basi dakika 5 nakupa.
dakika 5. Unajua Zuu, wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu ukiachana na uzuri uliokuwa nao, si kwamba nimeuona leo, ni muda mrefu sana, lakini huwa natafuta tu nafasi ya kuongea na wewe.
Mbona mimi najiona wa kawaida?
Alafu ukiachana na hivyo, unajua uko barabarani nakutana na wanawake wengi sana. Kiufupi, siwezi kumpa mwanamke sifa ambazo sio za kwake. Siwezi kumpa maua ambayo hayastahili kwake. Hicho nachokwambia kwako. Zuu, kiukweli mimi nakupenda sana.
Unanipenda?
Mwanaume yoyote ambaye amekamilika akikutana na wewe ni lazima atamani kuwa na wewe.
Ila naomba unipe muda.
Muda. Unahitaji muda gani labda? Kwa sababu ukiachana na muda ambao tumefahamiana mimi na wewe ni muda mrefu sana tunakutana barabarani, lakini muda tu wa kuzungumza ndo tulikuwa hatuna. Na leo namshukuru Mwenyezi Mungu ni muda huo ambao tumekutana naye.
Naomba unigee siku 2.
Siku mbili. Siku mbili mbona nyingi sana. Unajua ni kitendo tu cha kuamua kwamba bwana okay.
Zuu habari.
Salama.
Oh. Penzi. Wewe nawe kwa kufanya kazi migumu migumu mama.
Nimechoka bana.
Umechoka nini? Kwani ushindwa kuniambia mimi mapema nije kukusaidia?
Sasa kwani wewe hujui mpaka nikwambie?
Basi mke wangu naomba unisamehe.
Kwani hujui kama unataka kunisaidia mke wako?
Ni majukumu yangu naelewa hiyo. Ehe, niambie mama. Mimi nataka nichomoke hapa saizi.
Sawa, ila kabla hujaondoka nina la kukwambia.
Wewe tena. Yaani kila siku ukose la kuniambia. Haya mama, nipe huo ubuyu.
Ah, sasa nisipokuambia unataka nikamwambie nani? Wewe ndo mume wangu.
Basi kipenzi changu.
Ujue huko yani nilipotoka kiukweli niliwasikia mimi mwenyewe amenifika hapa. Nimeshindwa hata kuvumilia kiukweli. Yule binti yule Kendi yule, si unamjua?
Kendi, nampata Kendi.
Na yule kijana yule anamuita nani yule?
Dago yule, si unamfahamu?
Dago ile dogo ile black hivi.
Huyo huyo. Ni mazito. Eti Kendi anamtaka Dago.
Sasa ni kitu cha kushangaza mama watoto wangu.
Haya, yule Kendi na Dago wapi na wapi? Yaani hata ukisema uunganishe vipi wala hata waungani.
Sikiliza mke wangu.
Brother ni aje hapo?
Fresh.
Au jambo?
Yeah, fresh.
Niamkie basi. Ila sawa. Zuu, mimi niko na shida naye kuongea naye kidogo tu.
Wewe unanijua wewe. Na una shida gani na mimi?
Yaani mimi hapa niko kidogo sana na shida kuongea naye.
Yaani watu wengine kuja kuharibiana siku tu. Sema shida yako uondoke.
Sikia. Unaweza kuongea naye tu. Maana na mazungumzo naye. Kwa hiyo wewe ongea naye halafu tupishe kidogo. Si unajua tuna mazungumzo.
Naongea naye, naongea na wewe. Eh? Naongea naye, naongea na wewe. Alafu kaza mtoto wa kiume wewe. Ka wewe Zuu kwani? Wewe Zuu tafinywa na wachawi wa himaya hii.
Hebu. Una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe kilichokuleta hapa kwanza ni kitu gani? Si ungezungumza shida yako kaondoka.
Naomba uchange hizo mbariga zako, naomba ukaoge. Kuoga yenyewe hata hujaoga, unanuka.
Toka hapa.
Alipanga kunio naisi hata moyo wangu unatamani niulize vipi fundi wa raha zangu. Leo ananiliza yeye ndo alikuwa mwanga wangu, kageuka kiza kazamisha ndege yangu, rubani kawa naoza. Oh,
Ndio marafiki zako hao.
Hapana, yaani anapita anamsalimia dada tu anaondoka. Sio rafiki yangu.
Okay. Kwa hiyo tunafanya hivi.
Basi baadaye.
Poa basi, haina shida.
oh, oh. Usijipe utakatifu kwa kuhesabu dhambi za wengine. Kwenye dunia kila mtu ana lake. Kuna Mungu mtu anawapa adhabu wengine. Hii ndo dunia yenye maajabu yake. Oh, oh, oh. Hani mkweli, oh, nani mkweli, oh, nani mkweli, oh. Nilijua maziwa